Naitwa Chiku Isa, mimi ni meneja wa kanda ya kaskazini wa CRDB Bank. Na sisi kama CRDB Bank tuko hapa Mererani leo asubuhi hii tukiungana na serikali ambayo imefika kwa ajili ya kununua jiwe ambalo limeuzwa na bilionea Laizer. Laizer tumefika hapa kwa sababu Laizer ni mdau wetu, ni mteja wetu mkubwa katika benki ya CRDB. Tukiwa tunauona umuhimu wa kuunganisha nguvu za serikali, taasisi za fedha, tumefika hapa kuihakikishia serikali kwamba mnamo mwezi wa 11 CRDB Bank itakuwa tayari na tawi ndani ya ukuta wa Mererani, kwenye ukuta wa Magufuli maarufu kwa jina la Magufuli, ili kuweza kutoa huduma zetu za kibenki, kuhakikisha kwamba wachimbaji wote wa madini wanapata huduma za kifedha, wataweza kulipa kodi zote za serikali, lakini pia kuhakikisha kwamba miamala ya ununuzi na uuzaji inafanyika kwa usahihi na kwa wakati. Tukiwa hapa pia tunaweza kuja kuanza kujifunza jinsi gani ambavyo biashara ya madini inaendeshwa hapa Mererani, lakini pia benki imejipanga kwa sababu ni benki kubwa nchini, imejipanga kuweza kutoa mikopo mbalimbali ambayo itawasaidia wachimbaji wa madini waweze kunufaika. Tunatoa mikopo ya kununua vifaa vya madini, mashine za kuchimbia. Hawa wachimbaji wa madini huwa wanahitaji pia working capital ili waweze kuhudumia migodi kule chini. Kwa hiyo tukiwa hapa tutakuwa na uwezo wa kuwafahamu na kuweza kuwapa huduma stahiki wachimbaji wote wa madini.
Mpaka sasa mmefanya nini kwa Laizer?
Laizer ni mteja wa muda mrefu, kwa hiyo tumefanya mengi na Laizer. Akaunti yake tunaendelea kuwa nayo, tunaendelea kumpa ushauri wa kifedha kuhakikisha kwamba pesa zake zinakuwa salama, anaweza kuziwekeza kwenye maeneo mbalimbali ili baadaye tusiwe na zile historia za zamani kwamba mchimbaji alipata madini, mchimbaji alikuwa na pesa lakini baadaye amekuja kuwa masikini tena. Tumemweka katika utaratibu maalum, kuna idara maalum ambayo inafanya naye kazi kwa karibu. Hata wiki iliyopita ametembelewa na viongozi wakubwa wa benki yetu ili kuhakikisha kwamba anapata financial literacy ya kutosha, kuhakikisha kwamba anaendelea kuihudumia familia yake, lakini pia kuendelea kuwa mdau mkubwa wa maendeleo katika nchi yake.
Kwenye sekta yenu, manufaa yenu yakoje?
Asante sana. Manufaa gani ambayo tunayapata kwa mchimbaji kuuza madini nchini? Tutakumbuka kabla ya ukuta huu madini haya yalikuwa yanachukuliwa na kupeleka nje ya nchi na kuuzwa bila utaratibu na bila serikali kujua ni kitu gani kinaendelea. Kwa kuuza haya madini katika taasisi zetu za fedha, hawa wateja kuweka pesa katika taasisi za fedha kama CRDB, kwanza uchumi wa nchi yetu unakuwa, pesa zinabaki nchini. Zamani hizi pesa zilikuwa zinaenda kuwekwa katika mabenki ya nje ya nchi zetu. Kwa hiyo uchumi ulikuwa unaathirika in a way. Tumeona tulikuwa na makampuni makubwa sana ya madini nchini, lakini hatujui zile pesa zote kwa kipindi hicho cha nyuma zilikuwa zinaenda wapi. Lakini sasa hivi tutaona uchumi wa Tanzania unakuwa kwa sababu mzunguko wa pesa utabaki Tanzania.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.